Hii ni Mtoro TV.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tunasikitika sana kutoa taarifa ya kifo cha ndugu yetu Said Muhsin bin Ali Abu Alama kilichotokea usiku wa manane leo, yani saa 9 ya kuamkia leo. Maziko ratiba ni hivi: tuko msikiti Shadhili, tunamkosha, kumkafini na kumsalia. Tunataraji saa 5 mwili utakuwa tayari, tutausafirisha kupeleka Malindi kwa ndege, kisha kutoka Malindi atakwenda kuzikwa Mamburui saa 4 ya asubuhi. Kesho saa 4 asubuhi atazikwa Mamburui, Kenya. Wabillahi tawfik. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mola mrahamu.
يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله الذي أيدك بنصره وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بينهم ولكن الله ألف بينهم والله مع الصابرين. ما كان للنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. كتاب من الله سبق السبع عظيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يكن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hakika macho yanatoa machozi na mioyo yetu inahuzunika kwa kuondokewa na mlezi wetu, shekhe wetu, mwalimu wetu Al-Habib As-Sayyid Abu Alama ambaye kwamba ametutoka alfajiri ya kuamkia leo. Mimi binafsi jana nilikuwa naye kuanzia saa 2:30 mpaka saa 6 ya usiku nilikuwa naye. Tulialikwa maulidi katika nyumba ya mwenzetu Babu Deo pale nyumbani kwake Kariakoo, tukasoma maulidi ya Habshi vizuri kabisa kuanzia saa 2 ile mpaka saa 6. Sheikh Abu Alama yuko ni mzima wa afya na anafurahia yale maulidi. Tukamaliza maulidi pale, akatusomea na dua, kisha akamkaribisha kijana wake Said Ibrahim bin Said Hussein bin Badawi azungumze. Baada ya hapo mzee wetu Sheikh Abu Alama akatuombea dua. Baada ya dua tukapokea karamu, tukala, sote twafurahi. Kisha mimi nikamwaga, nikamwambia habibi, mimi naondoka. Habibi akafurahi sana na akatuombea dua. Lakini ndio hivyo tena, sisi wanadamu si lolote, si chochote. Ahadi yake imefika na ameondoka mzee wetu. Tumuomba Allah tabaraka wa taala amsamehe mzee wetu, mzee Abu Alama ambaye kwamba alikuwa ni mlezi, ni shekhe, ni mtu ambaye kwamba akipenda watu, lakini ameondoka. Ndio hivyo, ni kadari yake ya Allah. Hatujui wallahi sisi wanadamu utaondoka lini, eh? Hujui nafsi itachuma lini kesho, na hujui nafsi itafia wapi. Ameondoka Abu Alama tukiwa tumeagana naye vizuri, tukisoma maulidi ya Habshi pale kwa Mzee, lakini ndio hivyo ameondoka. Na hivi sasa mwili wake uko hapa Shadhili, anaoshwa na kuna dua zinaendelea.
Hapa baada ya dua atasafirishwa moja kwa moja kwenda Mambrui kwa ajili ya maziko. Hii ni taarifa fupi ya kutaarifu kifo cha mzee wetu Sheikh Abu Alama ambaye kwamba alikuwa ni mlezi na ni mudiri kule Lushoto Madrasa Irshadi, na ni mwalimu wetu na mlezi wetu, yani ndio kila kitu kwetu, lakini kadari ya Allah imepita. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala amsamehe makosa yake na ajalie kaburi lake liyo miongoni katika viwanja peponi na amkutanishe na vipenzi yake Alhabibi Said Ahmad, Said Hussein al-Badawi na Alhabib ambaye kwamba alikuwa ni mkono wake Alhabib al-Ustadh Muhammad Bishir Said al-Big, awakutanishe na wazee wake. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا على النبي. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Naam, naomba utaratibu. Madeni.
Mahmud Said Ali bin Muhsin bin Ali Abu Alama. Mpe ruksa Said Ahmad bin Alwi.
Aje aswalie.
Anamwambia Ali mwanawe akupe ruksa. Ali mane.
Nyanyua, nyanyua.
Kisha kuhusu deni na hukuki zote tunakuombeni mumsame, tunakuombeni nyote mumsame, na mtupelekee salamu pia kwa watu wa Morogoro, wamsame hukuki zao zote waliokuwa nazo juu ya ndugu yetu huyu. Kwa hisani zenu msameheni na mchukue bishara kwa Mola wenu, mtasamehewa.
Zaidi. Kichwa iko wapi? Kichwa iko wapi? Ni huku. Huku. Bismillah. Stop. Rukhsa habibi, rukhsa. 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 Bismillah. Allahu akbar. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. غير المغضوب. الله أكبر. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وأزواجه وذريته إنك حميد مجيد. الله أكبر. الله أكبر. ونزله ونقم من يتقى إلى عليه وأبدله خيرا زوجا خيرا ودارا خيرا ودارا. اللهم اغفر لحينا وميتنا. اللهم من أحييته منا فعلى الإسلام وتوفنا وتوفنا وأفضل بالإسلام. الله أكبر. اللهم اغفر له وارحمه وأسكنه في الجنة. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن
اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة.
آمين.
اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. واغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم.
Narekebisha kauli yangu, deni imeondoka kwa Said Muhsin bin Ali Al-Aidarusi, imekuja kwa wanawe kuanzia Ali na ndugu zake Ahmad na wote, na Said Omar Bismet wa Said Hussein Badawi wamechukua dhima wao. Kwa hivyo imeondoka deni ya mali na mambo mengine tunaomba msamaha kwa ujumla. Wabillahi tawfik, ahsantum mashkurin maajurin inshallah.
Naam, haya.
Wengine usafiri huko, tupateni usafiri wa kawaida, msiingie wote kwenye gari. Nadhani inatosha, inatosha. Haya, tunafunga.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Amma ba'd, hakika ni simanzi kubwa sana ilotukumba na ilotuzunguka kwenye vifua vyetu, kwenye macho yetu, mwili yetu kwa ujumla, kuondokewa na Alhabib Said Muhsin bin Ali Al-Aidarus Abu Alama. Hakika ni mtu alikuwa mzuri sana sana sana, ni mtu wa kupigiwa mifano na ni mtu atakiwa aigwe, takiwa tumuige mtu kama huyu kwa makarimul akhlaqi Mola alomruzuku. Ilikuwa ni mtu ukiambiwa alokuwa nayo huamini kwa namna alivyojiweka, kama tulivyoelezwa na mashehe wengi tukiwa katika msikiti wa Shadhili punde tu kidogo Kwa kuja kumsindikiza, na alhamdulillah tumebahatika kumswalia na kumsindikiza. Kwa hiyo kubwa, ndugu yangu Muislamu na hata usiokuwa Muislamu, ukibahatika kusikiliza hii klipu, kubwa ni kuishi na watu vizuri ili tutajike vizuri. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam aliomba hasa waj'al lisana sidqin fil akhirin, kwamba awe na utajo mzuri baada ya kuondoka. Kwa hiyo wewe ukafanya mambo mazuri, basi utaipata dua hii bila hata kuomba, japo inatakiwa tuombe, yani itakuwa ndio dua yako. Ukiishi na watu vizuri utatajika vizuri. Mwenyezi Mungu amrehemu Abu Alama, na Mwenyezi Mungu aipe nadhara, aitizame kwa jicho la rahma Madrasatul Irshad ya Lushoto. Hakika kwao wao ni msiba mkubwa, japo kwetu zote ni msiba mkubwa, lakini Madrasatul Irshad ya Lushoto kuanzia tarehe hii ya leo ya 28 Oktoba 2024 wamepata pigo kubwa sana Madrasatul Irshad, lakini Mwenyezi Mungu ndio anayeweka na anayeondoa, na sote inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na tunawashukuru waumini kwa kujitolea kwao wote kwa ujumla, lakini ndugu yetu hasa Hassan Jarufu, lakini Samahatu Mufti kwa kutoa gari yake maalumu, kutoa gari maalumu kuwabeba wanafunzi wa Madrasatul Irshad kutokea Dar es Salaam kuwapeleka Mambrui kwenda kuzika na kuwarudisha. Mwenyezi Mungu atamjazi khairi Samahatu Mufti, na kila alojitolea Mwenyezi Mungu atamlipa khairi zake, na Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wetu, shekhe letu, kipenzi chetu Said Muhsin Abu Alama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na pia tuwashukuru ndugu zetu Masjid Mtoro TV Online kwa kujitolea kwao katika mambo ya kheri kwa ujumla, na katika jambo hili kuanzia mwanzo tuko nao mpaka hapa tulipokoma. Sijui Mambrui atakuwepo ama hatakuwepo, si ajue hayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.